Wana Simba wanamchukulia Mo au wanachukulia bidhaa za Mo kama za nyumbani kwao. Wana Simba wana rise up kwa sababu wanaona kinachotolewa na tajiri na kinachoonekana vitu viwili tofauti. Ndio maana watu wanapiga kelele, wanaongea. Na ndio maana kwa wakati huo hata kuwe kuna jambo silo au jambo ambalo sio zuri linaendelea kwenye klabu, sisi sio shida zetu. Hizo 87 zimeenda wapi? Sisi shida yetu ni matokeo upande wa mashabiki. Simba kiukweli, upigaji mwingi. Unapoongea unampa adui yako nafasi ya kujua mawazo yako, unawaza nini. Sio kama sisi tunaweza kukava kila kitu pande wetu wanachama. Sio kweli. Asilimia kubwa sana tajiri anapiga, anaweka mzigo. Asilimia kubwa sana, na hizi timu zetu ndo zinaendeshwa hivyo. Tofauti ni kwamba tajiri wao ni mtu wa mipasho, si tajiri wetu sio muongeaji.
Yes, mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku ya leo tupo ndani ya studio za 69 Media na tupo na Baraka Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans, shabiki machachari kweli kweli. Baraka, uko poa?
Niko poa, na sio shabiki tu machachari au shabiki wa Young Africans, rais wa makumbusho. Yaani ukizungumzia makumbusho unazungumzia Baraka Yanga. Makumbusho ipo mabegani. Kwa hiyo nafurahi nimefika katika studio zenu, ziko poa kabisa, mambo ni safi. Namshukuru.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Karibu bwana.
Yeah.
Mjini Baraka mambo ni mengi kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya hotuba ya rais wa heshima na mwekezaji ndani wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji Mo kuzungumza na kusema kile ambacho kiasi chake alichokitoa mpaka hivi sasa, uwekezaji wa shilingi bilioni 87. Ahmed Ally, maneno yalikuwa ni mengi, ukisikiliza baadhi ya mashabiki wa Young Africans mlikuwa mnakosoa kuhusiana na uwekezaji ambao Simba ameweza kufanya. Wewe kama shabiki wa Young Africans, kutokana na kile ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, na kusema kwamba kama hujaelewa hotuba ya mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, basi wewe haikuhusu. Kwako wewe kama shabiki na mwanamichezo ambao mdau wa michezo hapa nchini kwetu Tanzania, unaizungumziaje?
Kwanza tukianzia na kwa mwekezaji wao mheshimiwa, maana ni mheshimiwa bwana tajiri yote mheshimiwa Mohamed Dewji. Hotuba yake ambayo ameitoa jana, kwanza wana Simba walikuwa na expectations kubwa sana kwamba inaenda kukata kiu ya yote ambayo wamekutana nayo katika msimu ulioisha na what they expect kwenye msimu unaokuja. Lakini cha ajabu hotuba imekuwa tofauti sana. Yaani ni hotuba ambayo imeenda mtu ametarget kwenda kujisafisha na kujionyesha umuhimu wake ndani ya Simba Sports Club. Na haikuwa lengo au dhumuni la yeye kwa sasa kuongea vitu kama hivyo. Kinachoonekana ni kwamba ni hofu na uoga unaendelea kumtawala, lakini pia anaendelea kuonesha kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya kufanya mambo yake yaende. Hivyo ana create fear au anatengeneza sintofahamu au mazingira ambayo Simba waone ni ngumu au ni tatizo au ni shida sana kumpoteza Mo Dewji. Sijui umeelewa. Tukianza na mazingira ya ku create fear. Ni yani yeye, unajua sasa hivi Simba wana Simba wamechachamaa sana. Wanahisi kama uongozi wao mkubwa unazingua, wanahisi kama kina Mangungu, sababu Simba kuna uongozi pande mbili, kuna uongozi wa wanachama, uongozi wa wawekezaji. Kwa hiyo wanaona unazingua na wenyewe they are not specific kwamba ni wapi zaidi panazingua. Unaona huyu atamsema Mangungu, ndio maana unaona mashabiki wa Simba baadhi wanamsema Mangungu, wengine wanamwataki tajiri Mo. Kwa hiyo alichokifanya anahisi kama jamaa wanapoelekea pengine wanaweza kuninyang'anya tonge langu.
Ndio.
Mimi cha kufanya ngoja niwawahi, niwakabie juu, niwaoneshe ni sehemu gani ambapo mimi nawadai, ni kiasi gani ambacho mimi nawadai, pengine waone ugumu wa kuniondoa mimi Mo Dewji hapa Simba. Ashimu mtu anakuambia mimi nina bilioni 87 nimeziweka kwako bure, wewe unaweza kumuondoa? Kilichobaki hapo mtabaki tu muongelee positive about yeye, ili mradi tu mambo yaende.
Ndio.
Lakini pia tumeona kwamba mwekezaji wao Kiukweli amekuwa na maneno mengi kuliko vitendo. Na kwa mpira wetu, mpira ni biashara sasa hivi. Unaona tofauti kubwa kati ya GSM na Mo. GSM haongei. Mambo vipi na kuaje? Yanga bingwa. Tajiri unasemaje hivi na hivi na hivi? Yanga bingwa. Full stop. Sijui umeelewa?
Ndio.
Anachofanya ni vitendo, ndio maana unaona Young Africans ipo katika mstari ambao umenyoka. Tunaona viongozi wamenyoka. Sawa. Technical staff imenyoka. Wachezaji wamenyoka, posho zinatolewa kwa wakati. Sijui umeelewa. Hakuna mchezaji analalamika kuhusu facilities and whatever.
Ndio.
Makocha wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri. Yaani ni shida nyingine ya kwako binafsi. Lakini kwa mambo ambayo yanahusiana na klabu, GSM anakava karibu kila sehemu. Na hata usajili tunaofanya ni usajili mkubwa, ni usajili ambao yani kila mtu anaona kwamba huu kwa Young Africans walipofikia, hii ni level ya usajili ambao wanataka kufanya. Lakini kwa Simba usajili wanaozifanya na level waliofikia ni vitu viwili tofauti. Maana yake unaona ni upigaji. Sasa tajiri jana anasema kwamba yeye anatoa zaidi ya bilioni 87 kwamba anaifinance Simba. Mimi mbona hata siku moja sijai kumuona tajiri huyo akatoka akasema kiasi gani ambapo anachokivuna kutoka kwa Simba. Kwa sababu kuna jezi ya Simba kumejaa mabango yake, kumejaa matangazo yake. Nini anachokipata kutoka kwa Simba? Hakuna, maana yake anatoa tu. Kwa hiyo yale mabango yako bure. Lakini pia mdhamini wao hizo bilioni 87, wewe unatoa pesa nyingi kama hizo. Ndugu zangu wa Tanzania au wana michezo, unajua kuna vitu vingine tufikirie.
Ndio.
Wewe unatoa pesa zaidi ya bilioni 87 ambazo huzioni matumizi yake yako wapi. Sawa? Kwa sababu wana Simba wana rise up, kwa sababu wanaona kinachotolewa na tajiri na kinachoonekana vitu viwili tofauti. Ndio maana watu wanapiga kelele wanaongea. Sawa? Na wana washabiki wao maarufu, washabiki wao wakubwa. Sijui maana yake wale wanawapresent watu ambao hawawezi kukaa kwenye kamera, hawawezi kukaa kwenye mic.
Ndio.
Sijui kwamba hiko ndio kilio cha wana Simba. Sasa wewe umeshawekeza zaidi ya bilioni 87. Hujaziona matunda yake. Sawa? Au washabiki wako hawajaziona matunda, pengine wewe unajua zilipoenda lakini washabiki ndo waguswa.
Unajua.
Unajua sisi washabiki wa soka tupo hivi.
Ndio.
Timu sisi hakuna zinachotupa zaidi ya furaha. Mimi Baraka Yanga hakuna chochote inanipa zaidi ya furaha.
Matokeo mazuri uwanjani.
Nikiona makombe, nikiona matokeo mazuri uwanjani, nikiona wachezaji wakubwa wanakuja kwenye timu yangu, nikiona timu yangu imekaa stable, ndio furaha yangu. Na ndio maana kwa wakati huo hata kuwe kuna jambo silo au jambo ambalo sio zuri linaendelea kwenye klabu, sisi sio shida zetu, kwa sababu shida zetu kama mashabiki ni kuona kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri, timu inakwenda vizuri, timu inashinda, inapata matokeo, mipango kazi inaendelea vizuri. Umeelewa? Lakini sasa inapotokea mambo yakabadilika, sisi mashabiki tutakuja tutaanza kuhoji sasa vitu.
Ndio.
Hiyo ni kawaida kwenye mpira kokote pale. Simba wakati anafanya vizuri, washabiki hao walikuwa wanasema kila kitu gebe. Sasa hivi anazingua, sawa? Lazima watu wa rise. Mashabiki huwezi kuwadanganya kwa chochote zaidi ya matokeo. Ijulikane hiyo. Mashabiki hakuna anachojivunia yeye, hakuna pesa inamfikia mfukoni.
Ndio.
Sijui umeelewa? Yeye anachoangalia ni matokeo, ni makombe. Sijui umeelewa? Kwa Mo, mashabiki wa Simba wana kila haki na sababu ya kuhoji hizo 87 zimeenda wapi. Sisi shida yetu ni matokeo upande wa mashabiki. Nyinyi upande wa wawekezaji kuna vitu vyenu mnaangalia, mambo yenu yanaenda, brand zenu zinatembea nini. Nyinyi mnaweza mkaona it's okay. Sawa.
Ndio.
Lakini upande wa shabiki ananufaika vipi? Shabiki unampa hela, timu zinampa hela shabiki.
Shabiki anataka furaha tu.
Shabiki anataka furaha, vitu vyote yeye ndo anatoa pesa viingilio, ananunua jezi shabiki, anasafiri shabiki. Yeye anachohitaji ni furaha. Sawa. Sasa furaha hiyo ni wewe umesema weka bilioni 87. Kwa hiyo wana haki na kila sababu wana Simba kuhoji hizo bilioni 87 mbona hazimechi na furaha mimi ambayo naipatia? Sijui umeelewa?
Ndio.
Tajiri naye ndio maana mimi nasema Simba kiukweli upigaji mwingi.
Kona kona zimekuwa nyingi ndani ya kikosi cha wekundu.
Janja janja nyingi. Unaweka bilioni 87. Sawa? Mashabiki zako hawaoni zinapoenda au zinapotumika, na hata wewe mwenyewe kiuhalisia mara kibao alishaonyesha kwamba yuko disappointed kwamba anachokitoa hakioni kikifanyiwa. Mara kibao amesema.
Kazi.
Sijui umeelewa?
GSM anawapiga wapi matajiri wa Bongo hapa?
GSM anawapiga sehemu moja. Sifa ya tajiri namba moja sio kuongea. Unapoongea unampa adui yako nafasi ya kujua mawazo yako, unawaza nini, unafikiria nini. Sijui umeelewa? Unapokuwa muongeaji sana ni rahisi watu kudili na wewe. GSM hakupi nafasi ya kumjua. Sijui umeelewa? GSM anakupa nafasi yeye ya kutambua anavyovifanya.
Sijui unanielewa? Kumjua yeye hapana, ila kutambua anavyovifanya nakupa nafasi hiyo. Atasajili wachezaji wa maana kwa wakati, sawa. Ataifinance timu vizuri kuhakikisha facilities zinaenda vizuri, ataustructure uongozi wa Yanga katika mazingira ambayo unajua shabiki anafurahia kuona kwamba hawa ni viongozi wetu. Chini ya Engineer Hersi Said unamwona kabisa anaiongoza Yanga vizuri. Kwa hiyo usmart wa GSM, sawa, utajiri wa kweli wa vitendo wa GSM, sawa, lakini pia moyo wa kutoa wa GSM ndio uliotufikisha Young Africans hapa tulipo. Sio kama sisi tunaweza kukava kila kitu pande wetu wanachama, sio kweli. Asilimia kubwa sana tajiri anapiga anaweka mzigo, asilimia kubwa sana, na hizi timu zetu ndo zinaendeshwa hivyo. Lakini tofauti ni kwamba tajiri wao ni mtu wa mipasho, si tajiri wetu sio muongeaji. Tajiri wetu anafanya vitu kwa vitendo, kwa sababu ni mtu wa shukrani anapotoa yeye, sawa, kwa sababu anajua kama mimi Young Africans naitumia kwa ajili ya kufanya branding, kuendesha biashara zangu and whatever.
Ndio.
Ni mtu wa shukrani kwamba anachofanyiwa na Young Africans anakiappreciate, ndio maana na yeye anakuwa ni mtu wa kufanya nini, Tena kwa moyo.
Wa kutoa.
Lakini tajiri wao anaonekana hana shukrani, yani mabango yote wanasimba wanamchukulia Mo au wanachukulia bidhaa za Mo kama za nyumbani kwao, lakini yeye bado kila akitoa hela anajaribu kwa nini kuwasema.